Harakati zilikuwa na ungangandi mwingi, ni balaa sana. Tulikuwa tuna slogan yetu moja tunasema walking under the sun, yani walking dead under the sun, ambao tulikuwa tunapita kila kona kuhakikisha jamii inatambua swala hili. Tukapita kwenye maeneo ambayo tunaona kabisa anaweza kutusponsor, tukafanya jambo hili. Ila pia tunashukuru kamati ilijitahidi kwa namna yake kushirikiana pamoja nasi ambao mlikuwa mmetukabidhi majukumu ya kupita kwenye kila sekta, kila engo. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kufa na kuzikana, jambo lifanyike.
Jambo hili limefanyika kwenu nyie, linamipa taswira gani hasa?
Yani jambo hili kufanyika sisi linatupa kufanikiwa na kutimiza malengo ambayo tulikuwa tumejipangia kama kamati. Kwa hiyo yani sisi tunaona kama tumeupiga mwingi vile, yani tumeupiga mwingi kwenye hili swala. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafanya mambo yake makubwa sana.
Sasa una kitu gani cha kuambia washiriki katika tuzo hizi, hasa wanapokwenda kuzipata tuzo hizi, wao zinakwenda kuwanufaisha nini?
Okay, kwanza kabisa mtu akipata tuzo anapata nguvu ya kuendelea kupambana na ndoto yake ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ni swala la kuwafanya wa be motivated kwenye mambo yao ambayo anapambana. Ndio maana kauli mbiu ya Kondoa Inspiration Award Season 2 inasema jipimie size ya kupambana. Kwa hiyo akipata tuzo hii inazidi kumpa nguvu ya kujipimia size nyingine ambayo anaona inatosha kabisa ya kupambania ndoto yake. Yeah.
Mwambie neno moja sasa kijana ambaye amekwenda kushiriki awamu hii ya pili.
Neno moja ni jipimie size ya kupambana. Yaani hilo ndo neno moja, sina neno jingine.
Shukrani sana.
Haina baya.
Vijana tunasema jipimie saizi ya kupambana.